E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kuna ile site ya Kibamba ambayo ni ya ghorofa, na kwa sasa hivi hatua ambayo tumefikia ni hii hapa. Hii ndio hatua ambayo tumefikia. Nadhani kwa wadau wanaonifuatilia watakuwa wananielewa. Tulishaanza kuchimba msingi nikawaonyesha, tulivyoanza kuotesha nguzo nikawaonyesha, tumemwaga bezi za misingi nimewaonyesha. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia nawaonyesha sehemu ambayo tumefikia. Tumefikia kwenye hatua ya kumaliza tofali za msingi, na sasa hivi tunasema alhamdulillah tumemaliza na hilo zoezi. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa hivi ni hatua ya kusuka nondo za beam. Aha, tukishamaliza kusuka hizi nondo za beam, huku kipindi hiko tutakuwa tunasambaza hichi kifusi ambacho kilichopo na kuingiza kifusi kingine, na kifusi kinachoingia hapa ni kifusi cha mawe. Unaona bwana, kunakuwa kifusi kile cha mawe mawe, alafu baadaye kwa juu yanakuja mawe matupu sasa, ili kwa ajili ya kuweza kumwaga jamvi pamoja na hizi beam zege lake. Kwa hiyo nadhani kwa wadau mnaonifuatilia mnaelewa kazi zangu zilivyo. Kila hatua huwa na posti. Lengo ni kupata knowledge kidogo, kupata elimu, watu wajifunze, watu waamini kwenye ujenzi kwamba kila kitu kinawezekana. Umeona msingi wangu ulivyonyoka, msingi umenyoka. Yaani ukizungumzia msingi kunyoka, tunamaanisha msingi umenyoka kweli yani. Nguzo za kibabe milimita 16 tumetumia ringi za milimita 8 kwa ajili ya kusukia hizi nguzo zetu. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nondo hizi hapa milimita 16. Waga kila siku natoaga elimu. Ukitumia nondo za milimita 16 unasuka nondo 4. Ukitumia nondo za milimita 12 unasuka nondo 6 kwa ajili ya kuimarisha kidogo mzigo wa juu utakaokuja. Lakini hii ni sehemu ya baraza ya uani ambayo ukitizama kuna nondo takriban 6, lakini nazo ni za milimita 16. Lengo na dhumuni ni nini? Ni kwa sababu nguzo za hizi kwenye nguzo na ni zake zinakuwa pana, yani zinakuwa nene hizi nguzo zake kwenye kumwaga zege lake, zina urembo, zina nini, kwa hiyo tunazifanya na zenyewe tunakuwa tunazi expand. Lakini hizi nguzo za kubeba mizigo zinakuwa ni za kawaida tu za nondo 4. Na kule mbele kuna kibaraza ambacho tutakiotesha, kuna baraza yake ambayo itaoteshwa kwa mbele kule, kwa sababu kule ndipo pa kuingilia na barabara ipo kule. Kwa mpaka hapo najua, nadhani wadau wangu mtakuwa mmenielewa kwamba ni nini huwa ambacho tunamaanisha tunapokuwa tunasema ujenzi mzuri, ujenzi imara, huwa tunamaanisha nini? Kwenye ujenzi huwa tunazingatia vitu vitatu: ubora, lakini pia tunazingatia uzuri wa nyumba kwa maana ya tunasema, naweza kusema decoration, yani unapokuwa unaimarisha nyumba lakini make sure kwamba baadaye uipate decoration nzuri, upate finishing nzuri, lakini pia uimarishe na viwango. Umenielewa? Kuna ubora na viwango. Unaweza ukawa umejenga nyumba bora lakini haina viwango. Unaweza ukawa umejenga nyumba yenye viwango lakini haina ubora. Viwango ni kuhakikisha una ratio nzuri kwenye swala zima la zege, umeona bwana. Lakini unaweza kujenga nyumba bora maresho maresho kwa mfano labda kwenye zege haujahakikisha umehakikisha vile viwango vinavyotakiwa umevifanya, hizo unaweza ukawa umezidisha. Kwa hiyo unakuwa umepata kitu bora lakini umezidisha sana. Kwa wakati mwingine na yenyewe nayo inakuwa sio nzuri kwenye ujenzi. Make sure unacheza na viwango. Kwenye nondo sehemu ya kuweka milimita 16 eka 16, kwenye sehemu ya kuweka milimita 12 eka 12. Hivyo ndio viwango vya ujenzi. Bwana, naitwa Mr House Decoration. Kazi zangu nadhani mnazifahamu, hazina zile kwamba project unakuta haiendelei kama fundi wengine. Unakuta anakuonesha project leo, kesho anakuonesha nyingine. Ile ya mwanzo iko wapi? Tunataka kuona ile ya mwanzo mpaka imeisha. Mimi nakuonesha project mwanzo mwisho, naianza mpaka naimaliza. Naitwa Mr House Decoration, tupo Kibamba. Don't forget to subscribe.